All right, tonight, Kevin Kipngetich, a class 1 pupil at Kapsile Primary School situated in Nandi County, is nursing some serious injuries after he was allegedly beaten and injured by a fellow pupil. Kevin's mother is now accusing Kapsile Primary School of negligence. Elvis Kosgei now reports from Nandi County.
Pole pole. Pole pole. Pole pole.
Kipngetich was allegedly attacked by non-pupils days before they closed for April holidays. But what pains her mother is that nobody from the school told her of what happened in school. The parent, Scholar Chepkemoi, is now blaming the school over alleged negligence.
Nikaambiwa kwa shule uende, alafu niwache namba yangu ya simu, alafu nipigiwe simu. Niliwacha namba yangu ya simu, lakini hakuna action yenye shule walichukua. Hata kunipigia simu hakuna.
The single mother of 8 children says she has made more than 3 trips to the school to seek explanation, but answers have not been forthcoming.
Ama kufanya nini ndio nipate chenye wanakula, hakuna usaidizi yenye nitapata. Shule ndani iko na hao watoto na sina hata wesi mbele wala nyuma.
Alipigwa picha ya shoulder ikaonekana ilipata fracture, akarudisha mtoto nyumbani. Mtoto hakupoa. Mtoto alilia usiku wote. Ona kama limekuwa jambo la uzito, mtoto anashinda akilia kwa mattress nje. Hajakula kitu, mtoto ana maumivu. Tunashindwa tuguze wapi, hata tunashindwa pa kuguza.
Mtoto ameumia, najua huyo mtoto sana, mtoto wa bidii. Huwa mtoto anasaidia hata mama yake kwenda kutafuta.
Mutut Area Chief Ali Kibet Kurgat says he's pursuing the matter in order to seek justice for the injured boy.
Hitaji matibabu zaidi. Sasa pengine kama ningelikuwa nimejulishwa awali zaidi, hata ningekuwa nimechukua hatua mwafaka zaidi.
Our efforts to reach the school management for their comment have not borne fruits. Our calls and text messages to the school head have not been responded to.
Mimi naomba tu mnisaidie vile mnaona. Juu huyu mtoto sawa.
But even as the single parent awaits answers, the boy continues to rely on painkillers. Elvis Kosgei, KTN News, Nandi County.